Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Muqaddimati Tafsir al-Quran, Sharhu Muqaddimati Tafsir li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Qala, amesema fa innal kutuba al-musannafa, hakika vitabu ambavyo vilivyokuwa vimeandikwa vimetungwa, bitafsir, katika tafsir, mashhunatun, ni vitabu ambavyo vilivyokuwa vimejaa. Mashhunatun ni vitabu ambavyo vilivyokuwa vimejaa bilghath. Alghath bimaana arradiu alfasid min kulli shay, manake vimejaa vitu ambavyo vilivyokuwa vya batil na vitu ambavyo vilikuwa vibaya. Vimejaa vitu ambavyo vilikuwa vibaya katika hiyo tafsiri, kwa maana yale ambayo yalikuwa mabaya na yale ambayo yalikuwa ya fasid ndio ambayo yalikuwa yamefanini yamejaa katika hiyo tafsiri. Wasamin, na samin anasema dhiddu alghith wa huwa rasinu alhakim jayyid. Saminu manake vilivyokuwa vizuri, arradi asaminu manake vilivyokuwa vizuri, manake ni dhiddu alghath, kinyume cha alghath. Kinyume cha nini? Alghath. Kwa maana wa huwa rasin, nacho kitu ambacho kwa kimehifadhika, hakim tena kimepangika vizuri, jayyid tena ni kizuri. Walbatil, na batil vile vile zimejaa ndani yake. Walwadih, na yale ambayo yalikuwa ya wazi. Walhaqu, na yale ambayo yalikuwa ya haki, au walhaqu almubin, na haki ambayo ilikuwa iko wazi wazi. Kwa hiyo alhasil, maana yake kiufupi, katika vitabu ambavyo vilikuwa vimeandikwa katika jambo la tafsiri, utakuta mengine yako sawa, mengine ambayo yalikuwa hayako sawa, mengine ambayo yako wazi, mengine yamefichikana. Umefahamu? Ndivyo ambavyo ilivyo. Walilmu, na elimu, anasema imma naqlun musaddaqun an ma'sum, ima ni kule kunakiliwa ambako kulikokuwa kunasadikishwa kutoka kwa yule ambaye alikuwa amehifadhiwa, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imma qaulun, ima qauli alayhi dalilun ma'lum, ambayo kauli hiyo juu yake kuna dalili ambayo ilikuwa maalum yenye kujulikana. Wama siwa dhalika, na yale ambayo ilikuwa sio hayo, fa imma muzayyafun mardud, ima ni feki yenye kurejeshwa. Fa imma muzayyafun mardudun, ima ni feki yenye kurejeshwa. Wa imma mawqufun, na ima ni mawquf, la yu'lam annahu bahrajun wala manqut, haijulikani kwamba labda hiyo ni fedha ambayo ilikuwa kwamba labda ina ghishi ndani yake, au kwamba ilikuwa kwamba haina ghishi, ilikuwa safi. Lakini bahraj na manqud atatafsiri mbeleni, lakini kwamba inatafsiriwa kwamba ni fedha na dhahabu. Qala ash-sharihu al-ilmu al-haqiqi, elimu iliyokuwa ya uhakika, huwa imma naqlun musaddaqun, ima ni nakli ambayo kunakiliwa ambako kwenye kusadikishwa, an maasum, kutoka kwa yule ambaye alikuwa amehifadhiwa, wa huwa ar-rasul, naye ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa imma qawlun alayhi dalilun ma'lum, na ima ni kauli ambayo juu yake kuna dalili yenye kujulikana, yani qaula li ba'd al-ulama'i min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum, anakusudia kwamba kauli ya baadhi ya maulama katika masahaba na matabiina na wale ambao walikuja baada yao. Lakini alayhi dalilun ma'lum, lakini juu yake kukawa kuna dalili ambayo ilikuwa inajulikana, kukawa juu yake katika kauli hiyo kuna dalili ambayo yenye kujulikana. Min almaqul, katika yale ambayo yalikuwa yamefahamika kiakili, au almanqul, au yale ambayo yenye kunakiliwa. Walihadha, na kwa ajili hii, nahnu nuthbitu dalila alqiyas, sisi tunathibitisha dalili ya qiyas. Wa huwa min ad-dalil al-aqli, Nayo ni katika dalili ya kiakili. Wa hadhihi yanbaghi, anasema na haya inatakikana, an naj'alaha qa'idatan, ni kuyafanyia qaida, kujalia qaida, limaarifati alilmi alhaqiqi, kwa ajili ya kutambua ile elimu ya uhakika. Falilmu, basi anasema shekhe, elimu imma naqlun musaddaqun, ima ni nakli ambayo yenye kusadikishwa, an maasum, kutoka kwa yule ambaye mwenye kuhifadhiwa ambaye ni mtume, wa imma qaulun alayhi dalilun ma'lum, na imma ni kauli ambayo juu yake kuna dalili ambayo inajulikana kitaaluma. Wama siwa dhalika, na yale ambayo kwa sio hayo, fa imma muzayyafun, ima itakuwa kwamba ni muzayyaf. Muzayyafu maana yake feki, muzayyafu maana yake ni feki. Ima itakuwa ni feki ambayo feki hiyo iliyokuwa yenye kukataliwa, mardudun, yenye kurejeshwa. Wa imma mawqufun, na ima itakuwa ni mawqufun la yu'lam annahu bahrajun, haijulikani kwamba hiyo ni bahraj, kwamba labda ni ile fedha au dhahabu iliyokuwa safi, wala manqut, wala haijulikani kwamba ni manqut ambayo ilikuwa imechanganyika, kama ambavyo Sheikh atakavyokuja kueleza. Bahraj manake kwamba ni fedha ambayo ilikuwa yani kwamba ndani yake imefanywa ghish, na manqudu ni ile ambayo ilikuwa imesalimika kutokana na ghish. Anasema fi hadha alkalam, katika maneno haya, fi hadha alkalam, katika maneno haya anasema sajaun, kuna sajaun. Na ukiambiwa kwamba sajaun maana yake kwamba yule mwandishi akisema kwamba sajaa alkatib bimaana ata bikalamin manthur muqaffa lahu fawasil, yani kwamba ameleta, amekuja na maneno ambayo yalikuwa manthur, maneno ambayo yalikuwa hayapo katika shair, yapo katika nathri. Kwa hiyo anasema fi hadha alkalam saj'un, kuna maneno ambayo maneno hayo ukiangalia, yani kwamba ndani yake kwamba kuna vina ambavyo vinafanana mbele yake, kuna vina ambavyo ndani yake vinafanana. Anasema saja'u idha lam yakun mutakallifan, yani saja'u manake kwamba kuna mfanano wa vile vina vinaomalizika, kwa sababu amesema yeye aliposema wal ilmu imma naqlun musaddaqun an ma'sum wa imma qawlun alayhi dalilun ma'lum. Simefahamu maana yake imemalizia nani na mimi. Sasa anasema ikiwa kwamba yani itakapokuwa kwamba sio kujikalifisha, fa innahu la shakka, kwamba hakuna shaka yoyote, yuzayinu alkalam, jambo hilo huwa linapamba maneno. Anasema fi hadha alkalam saj'un, yani kwamba katika maneno haya kwamba kuna saj'un, na saj'u maana yake kwamba ni mtu kuja bikalamin manthur, kwa maneno ambayo yalikuwa katika mfumo wa yani mfumo wa maelezo ya kawaida yalikuwa hayapo katika shairi, mukaffa, tena akawa kamefungika katika hali ya vina, lahu fawasilun, tena ikawa kuna nini, kuna vipambanuzi ambavyo vinafanya nini, vinapambanua, ndio inaitwa nini, inaitwa sajau. Umeelewa? Inaitwa sajau. Umeelewa? Naam. Kwa hiyo anasema wasajau idha lam yakun mutakallafan, itakapokuwa kwamba si ya kulazimishwa, yani sajau itakapokuwa si ya kulazimishwa, fa innahu la shak, kwa hakika jambo hilo hakuna shaka yote, yuzayinu alkalama, linapambisha maneno, wayuhabibuhu ila nafs, na inapendezesha, kwa maana maneno hayo yanakuwa yanapendezesha katika nafsi. Walihadha, na kwa ajili hii, yaqau ahyanan, inatokezea wakati mwingine, fi kalami rasul, katika maneno ya mtume alayhi salatu wassalam, lam yakun biduni taklif, lakin biduni taklif, lakini inakuwa pasi na kujilazimisha, na kwamba lazima kwamba maneno yangu akae katika vina fulani au yakae katika mwiko fulani, umeelewa hapo? Yani pasi na katika hali hiyo. Walmuallifu, na muallifu yaqulu, anasema wama siwa dhalika, na yale ambayo yalikuwa sio hayo, almusharu ilayhi, ambayo yalikuwa yameashiriwa, ay an-naqlu almusaddaqu, An ma'sum, yani kuna kile ambako kulikokuwa kunasadikishwa kutoka kwa yule ambaye alikuwa amehifadhiwa, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walqawlu alladhi alayhi dalilun, na kauli ambayo juu yake kuna dalili. Kwa hiyo vyote vilivyokuwa sio hivyo, basi fa imma muzayyafun mardud, wa hadha yakunu fi muqabil an-naqli. Nasema na haya ndio yale ambayo atakuwa katika mukabala wa kuna, yani anakwenda opposite. Anasema wa hadha yakunu fi muqabil an-naqli al-musaddaq, na hili ni jambo ambalo lilikuwa liko ndani ya kupingana na ile nakli ambayo ni kusadikishwa, maana yake linakwenda opposite, linakwenda kinyume na ile nakli ambayo ni kusadikishwa. Wa imma mawqufun la yu'lam annahu bahrajun wala manqut, hapajulikani kwamba hii ni yani kwamba ni imefanywa ghishi au kwamba ni ambayo ilikuwa imesalimika kutokana na ghishi, yani annana natawaqafu fihi, ambayo sisi tunasita ndani yake, sababu hatujui kwamba ni kitu ambacho kwa kimesalimika kutokana na ghish au kwamba hakijasalimika kutokana na ghish. Falaqsamu hina idhin thalatha, basi vigawanyo wakati huo ni vigawanyo vya aina tatu. Ma ulimat sihhatuhu, kwanza kuna ile ambayo ilikuwa inajulikana usahihi wake, kwa maana ile elimu ambayo inajulikana kusahihi kwake, wa huwa al-awwal, nayo ndio ya mwanzo. Wa ma ulima butlanuhu, na ile ambayo yenye kujulikana ubatilifu wake, wa huwa thani, nayo ni ya tatu. Wama yajibu tawaqufu fihi, na ile ambayo ilikuwa ni wajibu sisi
Thani ya pili,
vipi?
huwa thani ya pili.
Wa huwa thani, nayo ni ya pili. Anasema wama ulima butlanuhu, na ile ambayo inajulikana ubatilifu wake, wa huwa thani, nayo ni ya pili. Wama yajibu atawaqufu fihi, na ile ambayo ilikuwa ni wajibu kusita ndani yake, wa huwa thalithu, nayo ni ya tatu. Kwa hiyo anasema ma ulima sihhatuhu, ile ambayo inajulikana, ulimat sihhatuhu, inajulikana kusihi kwake, wa huwa al-awwal, nayo ndio ya mwanzo. Wa ma ulima butlanuhu, na ile ambayo inajulikana ubatilifu wake, wa huwa thani, nayo ni ya pili. Wa ma yajibu tawaqqufu fihi, na ile ambayo ilikuwa ni wajibu kusita ndani yake, wa huwa thalithu, nayo ni ya tatu. Alladhi la na'lam, ambayo sisi hatujui, hal huwa min an-naqli al-musaddaq, kwamba hiyo je inatokana na nakli ambayo ni kusadikishwa. Umeelewa? Hatujui sisi hilo, an maasum, kutoka kwa maasum, au min alqawli alladhi alayhi dalilun ma'lum, au kwamba ni katika kauli ambayo juu yake kuna dalili ambayo ni kujulikana, hatujui sisi, au annahu muzayyafun, au kwamba hiyo ni feki, wa mardudun, na yenye kurejeshwa. Fala na'lam hadha wala hadha, sisi hatujui jambo hili wala hili. Falawwal maqbulun, basi ya mwanzo ni yenye kukubalika. Wathani mardudun, ya pili yenye kukatalika. Wathalithu mutawaqqafun fihi, na ya tatu panapatikana kusita ndani yake. Kwa maana watu hatusema kwamba tukubali wala hatusema kwamba tufanye nini tukatae, kwa sababu hatujabainikiwa sisi kwamba hii ya tatu imemili wapi, imemili katika kukubalika sisi ikawa sababu ya kukubali, au imemili katika kukatalika ikawa sababu ya kukataa. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ina maana tutafanya nini? Tutasita ndani yake kwa sababu hatujabainikiwa. Qala rahimahullahu ta'ala, walbahraju huwa almaghshush. Walbahraju huwa almaghshush. Bahraju manake ni ile ambayo ilikuwa ndani yake kwamba kuna ghish. Wa bahraju nuqut min adh-dhahabi wal-fidda, na bahraji ya nuqut manake bahraji ya pesa katika pesa dhahabu na fedha, hiya almaghshusha, ni ile ambayo ilikuwa imefanywa ghish. Ukiambiwa kwamba bahraju nuqut, pesa za bandia zile, umefahamu? Ndio inaitwa bahraju nuqut, pesa za bandia ambazo ndani yake zimefanywa ghish. Wal manquda ay as-salimatu min al-ghish, ni ile ambayo ilikuwa imesalimika kutokana na nini? Na ghish. Hiyo ndio inaitwa manqudatu. Qala rahimahullahu ta'ala, wa hajatu al-umma masatun ila fahmi al-Quran, na haja ya umma ni kubwa sana katika kuhitajia kufahamu Quran, alladhi huwa hablullahi almatin, Qurani ambayo ndiyo kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti, wa dhikru alhakim, na ndiyo utajo ambao ulikuwa umepangika kwa hikma kubwa, wa siratul mustaqim, siratul mustaqim, na ndiyo njia ya Allah iliyokuwa imenyoka, alladhi, njia ambayo la tazighu fihi alahwa, hapapotei ndani yake, la tazighu bihi alahwa, Yani yale matamanio hayapotei ikiwa imeshikamana njia hiyo na ikiwa imeshikamana kamba hiyo. Wala taltabisu bihi alsun, wala hazichanganyiki ndimi zikawa ni zenye kuchanganyikiwa zikafuata batili ikiwa zitashikamana njia hiyo. Wala yakhliqu ala kathrati tardidi, wala haichakai, wala yakhliqu, wala haichakai, wala ife nini, haichakai. Kuna tofauti baina ya yakhluqu na yakhliqu, umefahamu? Kuna tofauti baina ya yakhliqu na yakhluqu. Anasema yakhliqu maana yake kwamba haichakai, ala kathrati tardidi, kwa ule wingi wa kurejea rejea, kwa maana ule wingi wa kurejea rejea. Na ukisema yakhluqu ina maana ya kuumba, kwa maana kutengeneza. Umeelewa? Kwa hiyo utofautishe baina ya yakhliqu na yakhluqu. Yakhluqu maana yake amefanya nini? Ameumba. Na khaliqa yakhliqu maana yake kwamba amefanya nini? Yani imechakaa. Umefahamu? Maana yake amechakaa. Yakhliqu, na pia unaweza kusema yakhlaqu, pia inasoma hivyo, kwa maana yakhlaqu na yakhliqu maana yake kufanya nini? Kuchakaa. Na yakhluqu ndio kuumba. Anasema wala haichakai ala kathrati tardidi, kwa ule wingi wa kurejewa rejewa, kwa maana watu wanasoma kila siku Qur'an, umefahamu? Lakini haichakai. Wala tanqadhi ajaibuhu, wala hayamaliziki mastaajabu yake. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, huna yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala, hapa anasema muallif rahimahullahu ta'ala, inna an-nasa muhtajuna ila fahmi kitabillah, hakika ya watu ni wenye kuhitajia katika kufahamu kitabu cha Allah. Wa hadha wadihun, na jambo hili ni jambo ambalo kwa liko wazi wazi. Fahajatu nnasi, basi haja ya watu ila fahmi kitabillahi, katika jambo la kufahamu kitabu cha Allah, dhahiratun jidda, ni jambo ambalo lilokuwa liko wazi sana. Fa innahum, kwa sababu wao, fi hajatin, wapo katika haja, bal fi daruratin, bali wapo katika dharura.
Sema bali wao wapo katika nini? Wapo katika dharura, ila fahmi kitabillahi, katika kufahamu kitabu cha Allah. Sema bal fi daruratin, bali
dharura na ulazima, ila fahmi kitabillahi, katika kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu alkitab, kwa sababu hicho ni kitabu, alladhi umiru, ambacho wao wameamrishwa kitabu hicho, bitibaihi, kukifuata kitabu hicho. Wal insanu, na mwanadamu, lau yu'maru, lau kwamba ataamrishwa bitibai kitab muallifi, lau kwamba ataamrishwa afuate kitabu cha muallif, min almuallifina, katika wale watunzi wa kitabu, lahtaja ila maarifatihi, basi atahitajia lazima kwanza kumtambua huyo mtunzi, wa sharhihi, na kufahamu sharhi yake. Fa kaifa bikitabillahi azza wa jalla. Lakini wanasema kwamba maulamaa kwamba lahtaja ila maarifatihi, atahitajia mwanadamu huyo kwamba akitambue hicho kitabu, akifahamu hicho kitabu, wa sharhihi, na sharhi yake. Fa kaifa bikitabillahi azza wa jalla, sasa vipi kitabu cha Allah azza wa jalla? Maana yake kwamba kitabu cha Allah ndiyo mimbabi aula, kwamba ni katika mlango ambao unastahiki zaidi kwamba yeye afanye nini, atambue jambo hilo na alielewe jambo hilo katika mweleo au katika mweko ambao uliokuwa ni mkubwa sana, katika mweko ambao uliokuwa ni mkubwa sana. Thumma wasafa almuallif alquran alkarim, kisha muallifu akasifu Qur'an alkarim biiddati awsafin, kwa sifa nyingi sana. Faqala anhu, akasema kuhusiana na hiyo Qur'ani, alladhi huwa hablullahi almatin, Qur'ani ndiyo kamba ya Allah iliyokuwa madhubuti. Hablullahi, kamba ya Allah, lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu aliye juu, huwa alladhi wada'ahu, yeye ndio ambaye alikuwa ameiweka kamba hiyo. Walhablu fil asli, na kamba katika asili, ma yatawassalu bihi ila ghairihi, ni yale ambayo mtu anokuwa anafungamana nayo kuelekea katika kitu chingine. Kasababi, kama vile ambavyo sababu, kasababi takriban, kama vile sababu kwa kukurubisha ile maana. Walihadha, na kwa ajili hii anasema fusira qauluhu ta'ala, Imetafsiriwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, falyamdud bisababin ila samai, kwa maana na wafunge kamba ila samai, kuelekea wapi? Kuelekea juu, kwa maana wafanye sababu ambayo itakayoelekea juu. Bisababin ila samaa, wakatafsiri kwamba bisababin ay bihablin, kwa kamba. Wakatafsiri bihablin, kwa kamba, maana yake kwamba wanachokusudia katika kutafsiri hivyo, maana yake sababu inakuwa ndio ile kamba ambayo ilikuwa imefanya nini, imefungwa. Kwa hiyo katika aya hiyo anasema kwamba kinachokusudiwa hapo ni nini? Ni kamba. Kinachokusudiwa hapo ni kamba tayari. Kwa hiyo faliyamdudu bisababin ila samaa, basi na afunge kamba sehemu ya juu. Maanake asamaa hapo inakusudiwa kwamba sehemu ya juu, umefahamu? Na hapo umetafsiri maulama asamaa maanake ila samail baiti, katika sehemu ya juu ya nyumba, maanake katika dari, sijui umefahamu, katika dari. Na aya kwa sababu imeanza man kana yadhunnu, yule ambaye anudhania allan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah, kwamba Allah hatomnusurisha katika dunia na akhira. Falyamdud bisababin ila samaa, basi na afunge kamba katika dari ya nyumba yake. Thumma liyaqta, kisha aikate kamba hiyo. Falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidh, kisha afanye nini? Aikate kamba hiyo. Tunahitaji sisi yani, ha? Kufunga kamba kisha wewe ukajining'iniza, inaitwaje? Kitanzi. Umefahamu? Kwa hiyo afunge kamba katika dari yake kisha aikate kamba hiyo. Falyanzur, basi naangalie, je, jambo hilo litakuwa ni lenye kuondosha yani yale, yani zile hila zake na makasiriko yake ambayo alikuwa yuko nayo au vipi? Yani bila shaka haitoweza kuondosha, bali mtu mpaka arejee kwa nani? Arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akasema kwamba bisababin ay bihablin, kamba. Wasafa, na akaisifu biannahu hablullahi, kwamba hiyo ni kamba ya Allah. Liannahu, kwa sababu anasema musilu ila Allahi, kwa sababu hiyo Qur'ani ndio yenye kumfikisha mja kwa Allah azza wa jalla. Muwasilu sio muwassalu, biannahu muwassalu ila Allah, kwa sababu ikitoa shadda ina maana biannahu muwassalu, kwamba yeye huyo mja ni mwenye kufikishwa ila Allah, mwenye kufikishwa kwa Allah. Lakini ikiwa liannahu musilu, vipi mausilu imeitwa shakli,
Haijajua
musilu ila Allah, yenye kumfikisha, ausala musilu ila Allah, yenye kumfikisha kwa Allah azza wa jalla. Na ikiwa muwassal maana yake mwenye kufikishwa huyo mja kwa Allah.
kwa mausulu, kwa mausulu.
Haiwezekani kama mausulu, kwa sababu mausul lazima ipatikane hapo katika swadi, papatikane nini? Papatikane wao. Mausulu lianahu mausulu, kwa sababu hiyo ni yenye kuunganishwa ila Allah, kwa Allah. Maana huyo mja mwenye kuunganishwa kwa Allah, ikiwa hivyo umefahamu mausul ndio somo, yani kwa hivyo kwako wewe somo hivyo mausul kwamba mwenye kuunganishwa, umefahamu. Wasafahu biqawlihi, na akaisifu kwa kauli yake, wa dhikrul hakim, na ni utajo ambao wenye hikma. Waqad akhadha almuallif rahimahullahu ta'ala, na kwa hakika muallif amechukua rahimahullahu ta'ala hadha alwasfu, sifa hii, min qawli llahi ta'ala, kutokana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika natluhu alayka min alayati wadhikri alhakim. Dhalika, hayo, natluhu alayka, tunakusomea wewe juu yako, min alayati, katika aya, wadhikri alhakim, na utajo ambao wenye hikma. Fahuwa dhikrun, basi hiyo Qur'ani ni ukumbusho, liannahu mudhakkir, kwa sababu ni yenye kukumbusha. Wa huwa dhikrun, nayo ni kumbusho, lianna fihi dhikra, kwa sababu ndani yake kuna ukumbusho, liman tamassaka bihi, kwa yule ambaye mwenye kushikamana nayo hiyo Qur'ani, wa rafaa dhikrahu, na akanyanyua ule utajo wake, kama qala ta'ala, Kama Allah alivyosema, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, na kwa hakika hiyo Qur'ani ni ukumbusho kwa ajili yako wewe na kwa watu wako. Fasawfa tusalun, basi mwenda nyinyi mkaulizwa. Yani rifatan ni unyanyuo wake uko juu, wa sharfan, na tukufu kabisa. Walhakim maanahu almuhkam, imepangiliwa kwa hikma na kwa mpangilio ambao ulikuwa ni mzuri. Au almutadhamminu lihikma albaligha, au kwamba ni yenye kukusanya hikma ambayo yenye kufikia mbali, fi ahkamihi, katika zile hukumu zake. Wa qawluhu, na kauli yake, wasiratul mustaqim, siratu maanahu at-tariq, sirat maana yake ni njia, walmustaqim maanahu almu'tadil, iliyokuwa imenyoka, alladhi laysa fihi mailun, ambapo hakuna ndani yake kumili, kwenda kombo, kwenda kulia au kwenda kushoto, imenyoka moja kwa moja. Wa qawluhu, na kauli yake, walladhi la tazighu bihi alahwa, azaighu maanahu almailu, zaighu maana yake kumili. Wa minhu zaghat ash-shams, na pia kutokana na tamko hilo azaighu inatumika katika lugha ya Kiarabu zaghat ash-shams, kwa maana jua limezama. Ai maana yake idha malat, pale takapomili kwa ajili ya kuzama. Yani anakusudia anna ahwa annas, kwamba matamanio ya watu, mahma adhumat, vyovyote vile ambavyo yatakapokuwa ni makubwa, la yumkin an tazigha bihi, haitowezekana kwamba kuenda kombo na hiyo Qur'ani, kwa maana alikawa ni yenye kumili yakenda kombo na hiyo Qur'ani. Bal innahu baqin thabit, bali Qur'ani itakuwa ni yenye kuthibiti na kubakia. Hapa kuna maana mbili. Maana ya kwanza kwamba hawatuweza wao kuipoteza Qur'ani wakaibadilisha, simefahamu? Hawatuweza kwenda nayo kombo hiyo Qur'ani, yani labda wakaibadilisha maana ambazo zimekusudiwa ambazo zilikuwa zimekuja katika Qur'ani. Na maana ya pili, kwa maana haitowezekana, yani kwamba yani matamanio ya watu labda yakenda kombo, yani ikawa kwamba wao wakapotea na hiyo Qur'ani ikiwa kwamba wameshikamana nayo. Umefahamu? Lakini hii maana ya kwanza ndio ambayo muqaddam inatangulizwa kwamba hawatuweza wao vyovyote vile itakavyokuwa matamanio yao, hawatuweza kuipoteza Qur'ani, bali itakuwa ni yenye kubakia. Mahma sulita an-nasu alayhi min al-ahwa, vyovyote vile ambavyo watakaposalitishwa watu juu yake katika matamanio, fa innaha la tazighu bihi, kwa hakika hawatuweza kuipoteza Qur'ani, li'annahu huda, kwa sababu hiyo Qur'ani ni nini? Ni uongofu. Wa qawluhu, na kauli yake, wala taltabisu bihi alsun, wala hazitochanganyika ndimi. Taltabisu ay takhtalit, kuchanganyika. Li'annahu bilisanin arabiyyin mubin, kwa sababu hiyo ipo kwa lugha ya Kiarabu tena iliyokuwa wazi kabisa, lugha hiyo tena yenye kuweka wazi. Fala yumkin an takhtalita bihi alsun, haitowezekana kwamba kuchanganyika ndimi kwa hiyo Qur'ani, labda watu wakasoma ndani yake kwamba kuchanganyika, ikawa sasa Qur'ani imebadilika kwa zile ndimi za watu na lahja zao. La, Qur'ani itabakia vile vile. Walihadha, na kwa ajili hii, hata al-insanu al-ajamiyu, mpaka mwanadamu ambaye alikuwa yeye mwajemi, lau qara'ahu, lau kwamba ataisoma hiyo Qur'ani, yaqra'uhu bilisanin arabi, akaisoma kwa lugha ya Kiarabu, yani kilicho lugha ya Kiarabu, anasema lau qara'ahu, lau kwamba ataisoma, yaqra'uhu bilisanin arabi, ataisoma kwa lugha ya Kiarabu, wala haitaisoma kwa lugha nyingine. Simeelewa hapo? Kwa maana yeye ni Mwajemi, ni mtu ambaye alikuwa sio Mwarabu, sawa ikiwa ni Mswahili, sawa ikiwa ni Makonde, sawa ikiwa ni Mzungu, sawa ikiwa yani anatoka katika lugha yoyote ile au kabila lolote ile, lakini sio kwa la Kiarabu na lugha yake sio Kiarabu, basi akisoma Qur'ani ataisoma kwa lugha ya Kiarabu ambacho kilichokuwa kiko wazi. Walihadha, na kwa ajili hii, kana min ghairi mumkin an yutarjama alqur'anu tarjumatan harfiyatan abada, imekuwa ni katika jambo lisilowezekana kutafsiriwa Qur'ani kwa tafsiri ya kiherufi abadan. Kwa maana ukasema kha maana yake ni kadha, na mim maana yake ni kadha, na wau maana yake ni kadha, ni jambo ambalo lisilowezekana. Wa qawluhu, na kauli yake, wala yakhliq min kathrati tardid, maana yakhliq ay yabla, kwa maana kuchakaa. Yakhliq kwa maana yabla, kuchakaa. Fahuwa ala jiddatihi, anasema nao katika kule ukongo wake. Famahma karrara al-insan, basi vyovyote vile ambavyo mwanadamu atakapokuwa anaikariri hiyo Qur'an, fakaannahu lam yaqra'ahu min qablu, kama kwamba hakuisoma kabla ya siku hiyo ambayo anaisoma. Maana yake kwamba aliisoma Qur'ani huko nyuma na akaendelea nayo kuisoma Qur'ani, lakini kwa vile kuisoma kwake Kana kwamba hakuisoma, ndo kwanza anaisoma sasa hivi. Na huo ni uhalisia kabisa, kwa maana mtu akisoma Qur'ani, wewe msikilize Mahiri tu mathalan, yani ukimsikiliza Juma akisoma, akesho kaja kumsikiliza leo, utaona kama uko nyuma hakusoma. Tumefahamu? Na wasomaji wote ambao wenye kusoma Qur'ani vizuri. Kwa hiyo mtu akisoma Qur'ani vizuri, basi kana kwamba ile Qur'ani kwamba hakuisoma kabla hapo. Lakini al-insan, lakini mwanadamu idha karrara, anapoikariri ablagha kasida, anapoikariri kasida ambayo iliyofikia mbali sana, yani anapoikariri kasida ambayo iliyofikia mbali sana, mashairi au shairi ambalo kwa limefikia mbali, min qasaidi al-arab, katika yale mashairi ya nani? Ya Waarabu, min al-muallaqati as-sab', katika muallaqati as-sab'. Muallaqati as-sab' wako ambao waliokuwa wanasema kwamba haya mashairi yameitwa muallaqati sab' kwa sababu ni mashairi ambayo yamepata chati, yamekuwa kwamba yapo katika level ambayo ilikuwa kubwa sana, yapo katika level ambayo ilikuwa kubwa sana, mpaka ikafikia pahala sasa yakaning'inizwa katika Alkaaba, ndio akaitwa muallaqati sab'. Yani kwamba walikuwa washairi wanashindana katika kutunga mashairi. Kwa hiyo yule ambaye shairi lake lilikuwa limependwa zaidi na wafalme na watu ambao walikuwa mabingwa, basi shairi lake linakuwa linaning'inizwa katika Alkaaba, linaning'inizwa katika nini? Katika Alkaaba, linaning'inizwa katika Alkaaba, na shairi hilo ndiyo linakuwa linapata umaarufu na linakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Na mashairi hayo yalikuwa yanatokezea mengine yanakuwa ni bora, yanatokezea mengine yanakuwa yapo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini shairi hilo likiwa kwamba limepitwa na shairi jingine, linaweza likaondoshwa lile, sijui umefahamu, linaweza likaondoshwa lile likawekwa jingine. Lakini hata ukiona kwamba limeandikwa shairi hilo, basi elewa kwamba shairi hilo likaning'inizwa katika Alkaaba, basi fahamu shairi hilo kwamba ni shairi ambalo lilikuwa limechukua kiwango ambacho kwa bora kabisa, na haliwezi likapitwa ovyo ovyo tu kama ambavyo yalivyo mashairi mengine. Kwa hiyo yakapatikana mashairi saba ndio yakaning'inizwa katika Alkaaba. Umeelewa hapo? Yakapatikana mashairi mangapi? Yakaning'inizwa katika Alkaaba. Umefahamu? Yakaning'inizwa katika Alkaaba. Kwa hiyo ndio wakaita kwamba muallaqati saba, kwa maana mashairi hayo saba ambayo yalikuwa yamening'inizwa katika Alkaaba. Wakasema hivyo, na wengineo wakasema maana nyinginezo, wengineo wakasema maana nyinginezo, wakasema kwamba ni mashairi ambayo yalikuwa wameandika Waarabu, na Waarabu katika kuandika kwao mashairi hayo yakawapa umaarufu na wakafikia pahala ambapo palipokuwa pazuri kabisa pa mashairi hayo. Alhasil, muallaqati sabi ni mashairi ambayo katika kauli ambayo ilikuwa karibu zaidi ni mashairi ambayo ilikuwa mpata chati katika zama hizo, na akawa yamening'inizwa katika Alkaaba, akawa yamening'inizwa katika Alkaaba. Wako ambao walisema kwamba min ashhuri ma kataba al-arab fi shi'ri wa sumiyat muallaqati sabi, nasema kwamba ni katika mashairi ambao walikuwa maarufu sana ambayo wameandika Waarabu, wasumiyat muallaqat, na akaitwa muallaqat. Waqad qila laha, na kwa hakika pamesemwa kuhusiana na hizo muallaqat, liannaha mathalu al-uqud an-nafisa ta'alaqu bil adhhan, asema kwamba ni mathalu, mfano wa vifungo ambavyo vilikuwa vizuri mno ambavyo vinaning'inia kwa zile akili. Wayuqalu, na vile vile panasemwa anna hadhihi qasaid, kwamba haya mashairi kana tuktabu bimai dhahabi, yalikuwa akiandikwa kwa wino wa nini? Wa dhahabu. Watuallaqu ala astari alkaaba, na ilikuwa akining'inizwa katika zile pazia za Alkaaba zile ambazo maguo yale yakining'inizwa katika pazia za Alkaaba. Kabla almajii alislam, kabla ya kuja nini ya Uislamu. Watuaddu hadhihi qasaidi arwa'u, na huhesabiwa kasida hizi au mashairi haya kwamba ndio zilikuwa nzuri zao.
Kuliko nyinginezo. Ma qila fi shi'ri, katika yale ambayo wanasemwa katika mashairi al-arabia Kiarabu al-qadimu ya zamani. Manake ni arwa ma qila fi shi'ri al-arabi al-qadim, katika mashairi ambayo wanasemwa sana katika mashairi ambayo ya Arabu wa zamani. Wa anfasahu, na ndio ambayo ilikuwa mabora zaidi. Lidhalika ihtamma an-nasu qadiman biha, kwa hiyo kwa ajili hiyo ndio watu wakatilia umuhimu wale watu wa zamani watu wakatilia umuhimu katika mashairi hayo. Wadawanuha, na wakayaandika, wakatabu shuruhan laha, na wakayaandikia sherhe zake. Wa hiya adatun, nayo ni desturi. Ma tabda'u bidhikri atlali wa tadhkuru diyari mahbuba ash-sha'ir, wa kanat sahlatu hifdhi wa takunu hadhihi muallaqat min mahabbatihi lahu. Kwa hiyo wakaandika mashairi hayo, na miongoni mwa hao ambao walikuwa wameandika, ukienda katika kitabu pia kipo kitabu kinaitwa yani kwamba Muallaqat al-Ashr. Kuna kitabu ambacho vile vile kimeandikwa Muallaqat Sharh, Muallaqat al-Ashr bishuruhi wa ta'liqat, kwa sherehe na taaliqati ambazo wameziandika maulama tofauti tofauti. Umeelewa kuhusiana na Muallaqat saba? Kwa hiyo ni mashairi ambayo watu wa zamani walikuwa wakiandika katika nini? Katika sehemu, kisha baadaye wakaning'iniza katika Alkaaba au ghairiha, au nyinginezo, au karara ablaha khutba, au akakariri khutba ambayo ilikuwa imefikia mbali, maanake ni nzuri. Khatabaha alkhutaba, ambayo wametoa khutba hiyo makhatib, kama yukarriru alquran, kama vile ambavyo wanavyokariri Quran. Asema la malla wasaima, basi ingelichoka, yani kwamba ingelifanya nini, ingelichoka na ingelitabika, maanake ingelitabika na akachoka kwa kule ukariri kwake makariri hayo. Lakin min alquran, lakini katika Quran, ma naqra'uhu fi sala, yale ambayo tunasoma katika sala, alwahida moja, akthar min marra, zaidi ya mara moja. Wa ma dhalika la namallu, na pamoja na hayo sisi hatufanyi nini, hatuchoki. Wa hadhihi min ayati llahi azza wa jalla, na hizi ni katika miujiza ya Allah, ni katika miujiza ya Allah. Sema na haya ni katika miujiza ya Allah azza wa jalla fi hadha alquran alkarim, katika Qur'ani hii tukufu. Wa qawluhu, na kauli yake, wala tanqadhi ajaibuhu, wala mastaajabu yake hayakatiki. La tanqadhi ajaibuhu liman a'tahu Allah ta'ala fahaman likitabihi, maajabu yake hayakatiki kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa fahamu ya kufahamu kitabu chake. Tunamuomba Allah kwa majina yake aliyokuwa matukufu na kwa sifa zake ambazo zilikuwa tukufu, Allah turuzuku sisi atupe fahamu za kufahamu kitabu chake, innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, na atupe mapenzi nacho, kukipenda, kukisoma sabahan wa masaan, lailan wa nahara, kukisoma asubuhi na jioni, usiku na mchana, na tuwe ni wenye kukisimamia kitabu hicho katika uimara ambao uliokuwa ni mkubwa sana na katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Fa innahu yatadhawaqu fihi almaani, kwa hakika mtu huyo ataonja yeye ndani yake almaani alazima, zile maana ambazo zilikuwa tukufu sana, alkathira, tena ambazo zilikuwa ni nyingi sana. Anasema amma almu'ridu anhu, ama yule ambaye mwenye kukipuza kitabu cha Qur'ani, fa innahu qad la yara fihi ajaban wahida, huenda yeye asione wala asikute hata mastaajabu mamoja. Lakinna huna, lakini sisi hapa anasema nasifu alqur'ana, sisi tunaisifu Qur'an min haythu huwa alqur'anu biqat'i an-nadhari 'an alqari, kwamba hiyo ni Qur'ani kwa kukata ule mtazamo kuhusiana na yule msomaji. Umefahamu? Kuhusiana na nani? Na msomaji. Kwa hiyo kwa leo pana tosha hapo, tukija tutakuja kuendelea. Wala yashbau minhu alulama, wala hawashibi kuhusiana hiyo Qur'ani nani? Maulama. Wala shibi kuhusiana na hiyo Qur'ani wale maulama. Naam, wallahu a'lam.